Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kuna swali waliwahi kuulizwa vijana wa WCB na wao walijibu kama ifuatavyo. Waliulizwa hivi: inakuwaje na mnamshaurije bosi wenu kuhusiana na mahusiano mbalimbali ambayo amekuwa akipitia? Nakumbuka jibu la Rayvanny lilikuwa kama ifuatavyo. Alisema kwamba yeye amekuwa hatoi ushauri wowote ule na ogopa sana kuweza kuwa mshauri wa watu katika mahusiano yao, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kubebeshwa lawama au ubaya. Sasa jambo ambalo wanalifanya wao ni bendera fuata upepo. In case kwamba Diamond Platnumz akiwatambulisha mrembo mpya, basi na wewe wenyewe wanaelekea huko huko na kuita shemeji, na kule kwingine wanajaribu kuweza kuona ni kwa namna gani sasa watabalance ili mtu asiweze kujisikia vibaya. Hilo linatosha na kuonesha kabisa kwamba kamwe usije kuonesha upo upande upi kwenye mahusiano ya watu, kwa sababu watu wamekuwa ni vigeugeu sana, na mwisho wa siku kuna ile kauli ambayo inasema ndugu wakigombana basi wewe chukua jembe nenda kalime, wakipatana chukua kapu kavune, manake wao watakuwa wanapoteza muda wao wa bure. Sasa ishu hii imekuja kuibua utata mzito zaidi baada ya Diamond Platnumz Simba kuweza kuwekwa katika mtego mzito na bibie Zari the Boss Lady, na yeye akajikuta amenasa kwa namna moja ama nyingine. Zari amekuwa ni mwanamke ambaye anatumia akili sana katika kufanya masuala yake yote ambayo amekuwa akiyafanya ya masuala ya mahusiano, lakini pia vile vile hata katika biashara zake. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utapata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Bwana, jambo kubwa ni kwamba inasemekana yule mtu ambaye yupo katika mahusiano na Zari kwa hivi sasa ni bwana mmoja ambaye ni mfanyabiashara kutoka huko Ghana, ambaye inasemekana yupo pale kwa ajili ya vitu fulani. Na Zari inasemekana tayari amekwisha pokea mkwanja mrefu baada ya kuwa naye, na hiyo pia ilikuwa ni moja ya mikakati ambayo waliwekeana. Hakuna mapenzi pale. Hiyo ni kutokana na chanzo kimoja cha habari ambacho kimeweza kuvujisha siri hizo na kusema kwamba Zari yupo katika mahusiano mazito na Platnumz, licha ya kwamba wawili hao wamekuwa wakiendelea kutumia akili nyingi katika kukusanya mikwanja mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea kuwaweka katika top charts ambazo za watu wanaingiza mikwanja. Hivyo basi Zari inasemekana yupo katika mahusiano na Platnumz, na Simba sasa aliwekwa katika mtego. Je, ni mtego upi ambao Simba unaweza kumnasa? Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni akili kubwa, lakini pia vile vile ni mtu ambaye amekuwa makini zaidi katika ufanisi wa mambo yake. Sasa Simba, kuna jambo la watoto. Kiukweli unaambiwa Simba huwezi kumwambia kitu chochote kile ambacho kinamhusu binti yake Tiffah, na yeye akawa yupo tu akakupuuzia katika hilo. Sasa Zari alijaribu kutumia akili nyingi zaidi, na naweza nikasema miaka ya nyuma alijaribu kuwa mpore ili aweze kuona ni wapi atafikia. Baada ya Tiffah kufikia umri fulani ambao anaweza hata kutoa neno na kuzungumza kitu chochote kile, ndipo ambapo akaona ni wakati wake muafaka kabisa sasa wa kuweza kutega mtego wake, basi kuweka chambo na akaweza kunasa kile ambacho anakihitaji. Sasa Simba amewekwa kwenye 18 na akajaa. Sasa mtu ukijaa katika 18, bila shaka kama ni watu wa mipira unajua 18 nini madhara yake. Simba aliweza kupewa kauli na binti yake kwamba baba, nimekukumbuka. Na hata hivi karibuni unakumbuka baada ya wao kuja, Tiffah alipofika nchini Afrika ya Kusini usiku ule ule alianza kulia. Maana yake moja kwa moja kuna wakati unaweza ukaona mtoto anawahitaji wazazi wote kuwa pamoja. Sio kwamba anahitaji kwenda kwa baba leo na kesho awe kwa mama na kesho pia aende kwa baba. Hapana, mtoto kuna wakati anahitaji kuweza kuwaona wazazi wake wote wawili wapo pamoja, jambo Limekuwa likizungumziwa sana katika mahusiano na mabinti wengi wamekuwa wakihusiwa kwa sababu wamekuwa mara nyingine wakilalamika na kuzungumzia masuala mazima ya mahusiano yao, na wengi wamekuwa wakijaribu kuwaasa na kusema kwamba kama unayo familia, kwa nini usiweze kutumia familia yako ili kuweza kurudisha mahusiano yako? Kwa sababu watoto wamekuwa ni kigezo kikubwa zaidi cha kuweza kurudisha fikra nyuma za mtu na mtu mwenyewe kuamua kusema kwamba sasa okay fine, ngoja nirudi ili tuweze kulea familia yetu. Kwa hivyo hilo linaweza likawa ni jambo kubwa zaidi ambalo linaweza likamnasa mtu. Lakini unaweza kuona Zari mwenyewe aliweza kufunguka na kusema kwamba hayupo kimahusiano pale ambapo aliweza kutua nchini Tanzania, lakini siri zimevuja, na siku zote wanakwambia hakunaga siri za watu kama hawa. Kiukweli hata iwaje, hakuna siri za masuperstar hata siku moja, kwa sababu mwisho wa siku mapaparazi wamekuwa ni wengi, watu ambao wanayozunguka maisha yao wamekuwa ni wengi zaidi, na hivyo inakuwa ni rahisi zaidi kwa wao kuwa nasa. Sasa kuna picha ambayo imekuwa ikitrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan huko Instagram, ikimuonesha Zari. Ndipo ambapo Diamond Platnumz amekuja kujitokeza na yeye akaweza kuachia ujumbe wake, na hivyo pia hakuishia hapo tu, aliamua kuonesha baadhi ya video clips ambazo zikimuonesha moja kwa moja kwamba amevutiwa sana na hiyo picha. Kiukweli naweza nikasema mambo kama hayo yamekuwa yanahitaji uvumilivu, kwa sababu hebu jiulize kama kuna mtu yoyote yule ambaye anaamua kuingia katika mahusiano na mmojawapo kati ya hawa, huoni kama atakuwa anapoteza muda wake, lakini pia vile vile ataingia katika kifungo ambacho kitamuingiza katika maumivu makali zaidi, kwa sababu hawa watu wamekuwa wakihusishwa mara kadhaa kurudiana kwao. Lakini pia vile vile ukiachana na yote, Zari alikuja nchini Tanzania na hata kuweza kufikia katika nyumba ya mtu mzima Platnumz. Hebu jiulize, takriban wiki mbili kuna nini kilikuwa kikiendelea? Lakini mmoja wa Mbeya ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa zaidi, lakini pia vile vile kuvujisha siri nyingi, ambaye namzungumzia Juma Lokole, yeye alisema kwamba kipindi hicho unaambiwa Zari na Platnumz walikuwa wakipika na kupakua, na hisi watu wazima wanaelewa ni nini hasa na maanisha, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo viliendelea. Lakini pia vile vile dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, aliweza kufunguka na kusema kumpa sifa nyingi zaidi Zari na kumwambia huyu ndiye mwanamke ambaye anatakiwa kuwa na kaka yangu, sio hao wengine ambao wanaagiza vyakula mahotelini, wakifika hapa hawajishughulishi kitu chochote kile, cha zaidi wanamwomba kaka ili aweze kuagiza vyakula ili waweze kula, kwa sababu Zari baada ya kufika aliwatuma dada wa kazi waweze kwenda sokoni na kuweza kutafuta baadhi ya materials ambazo anatambua kabisa kwamba ni vyakula ambavyo huvipenda mtu mzima Diamond Platnumz Simba, na yeye akaanza kumkorofishia baba watoto wake masuala kama hayo. Moja kwa moja mambo yote unaweza ukaona kabisa kuna vitu unaweza ukavifanya ni vidogo sana, lakini vikakupandisha katika chati. Hebu jiulize, Zari alifanya vitu kama hivyo vidogo, sasa dada mtu anaweza kulopoka kwa namna hiyo. Hebu jiulize, kuna ushawishi gani au nguvu ipi ambayo imetumika kuweza kumshawishi Platnumz kuweza kurudiana na Zari? Unaweza ukaona ni mambo mengi zaidi, lakini pia vile vile Mama Dangote ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz amekuwa ni mama bora kabisa, kwa sababu amekuwa akiendelea kumshawishi kijana wake kwa mwanamke ambaye amekuwa akimpenda. Zari na Mama Dangote ni watu ambao wanaiva sana kiukweli, wanapikika katika chungu kimoja, kwa sababu wamekuwa wakishirikiana katika mambo mbalimbali, na hivyo imekuwa ikiongeza uvumi kwamba Mama Dangote anaweza akawa pia vile vile chanzo cha Platnumz kuweza kurudiana na Zari haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo licha kwamba kuna siri nzito zinazoendelea, inasemekana ni masuala mazima ya kuweza kuweka mahusiano yao katika sehemu salama. Nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.